Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea wewe update ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunakuzogezea hapo hapo ulipo. Ebana, leo nipo na BROTHERMEN wa dunia. Ebana, mtu huyu Ebana, leo ametutembelea kwenye ofisi zetu hapa Top Level Tz. Ana mengi sana ya kuambia. Ebana bro, inakuwaje?
Oh my God, yo, what's up, my nigga?
Uko poa?
Shebele shebele, man.
BROTHERMEN mwenyewe.
Oh my God, I'm from Tanzania, man. Yeah, nikiongea sana sometimes nasikia kuchoka, man. Unilie, man. Oh my God. Oh my God. Yo, what's up, man?
Ebana, huyu ndo BROTHERMEN wa dunia. Kama ushawahi kumsikia. Ebana kaka, kwanza kwa majina yako yale ukiachana na sanaa, unaitwa nani majina yako?
Oh my God. Tatizo sijui kuongea Kiswahili, man. Unaweza kuongea kwa Kiingereza?
Yeah.
Yes. Piga ngenge, man, kusikie, man.
What is your name?
Okay. Naitwa Vincent. Naitwa Vincent Masent Cent, yeah. Yeah.
Vincent Masent Cent ndio jina lako kabisa.
Masent Cent. Yeah.
Nimekuona huko na umetupia mitupio ya hatari sana.
Unyama kawaida yangu kupendeza, kukiwasha ili endane na jina langu ambalo natumia mara nyingi.
Ndio.
Yes.
Shingapi kutoka juu mpaka chini?
Baba. Yani ni yeah, okay.
Kwanza tuanze kimoja kimoja. Tuanze kimoja kimoja. Kwanza tuanze na shoes huko chini, shingapi?
Ipi?
Viatu.
Hela nyingi sana. Unajua nikiongea thamani ya vitu ambavyo nimevaa hapa kuanzia mikononi juu mpaka chini, naweza nikasababisha TRA wakanifuata. Kwa sababu kwa mfano mkono mmoja huu hapo inawezekana ni nyumba moja Masaki. Najua mtabisha, ila ni nyumba moja Masaki hapa. Yes. Kwa hiyo huu ukichanganya na huu kuna nyumba moja hapa, ghorofa moja pale Kariakoo, Msimbazi. Yeah. Kwa hiyo sipendi sana kuzungumzia vitu ambavyo nimevaa, lakini nimecost hela nyingi zaidi.
Ngoja kwanza, maana mimi napenda saa. Saa shingapi kama hiyo?
Sasa hii nikikutajia bei unaweza ukaogopa.
Shingapi sasa?
Utasababisha TRA wanifuate. Hela nyingi.
Taja.
Hii nilinunua full kwa sababu hii almost nimenunua kama ilikuwa milioni 10 na no milioni 10 na ngapi? Ilikuwa milioni 40 nadhani.
Milioni 40.
Yes, hii saa.
Saa tu milioni 40.
Yes. Yeah.
Tunakuja hapa. Hii ni nini? Brand gani?
Hii nikitaja brand hapa nitakuwa nimewafanyia tangazo.
Ubaya.
Hii niliagiza kiwandani nikatengenezewa hizi zote hizi. Yes.
Ndio? Kuna vitambaa vingine vinaning'inia hapa. Kuna hii.
Vipo vyote hivi. Hizi zote ni swaga.
Kuna hii.
Hii ukiangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukahisi ni vitambaa vya kawaida, lakini hivi ni special kabisa ambavyo niliagiza pale kutoka kiwandani kabisa. Yeah.
Ni special.
Ni special.
Umeagiza kutoka kiwandani kabisa.
Kiwandani kabisa nikatengenezewa mimi hapa. Yes.
Tunakuja shingoni, uzito.
Babu usisubutu.
Naona kuna uzito wa kutisha hapo shingoni.
Yaani hapo usisubutu kabisa. Yaani hapa, yaani mtu akikata shingo langu akiondoka nalo basi maisha yake yote anakula.
Nini hiyo? Hiyo kwenye shingo ni nini?
Hii. Tumeona hapo imeandikwa
Imeandikwa
Marekani.
Are you from America, bro?
Yes. Unajua Bongo bahati mbaya tunaishi tu, lakini yeah.
Lakini unyama hizi unyama wote unaonekana.
Unyamwezi. Mimi ndo mwakilishaji dunia nzima. Na ndio maana nikajiita BROTHERMEN wa dunia. Ye ni mwakilishaji, ina maana yani dunia nzima. Na uamini kwa hilo.
Naamini.
Amini kwa sababu ukiangalia hata style yangu nafikiri dunia nzima mimi ndo natumia. Ukiangalia mnyoo wangu hatuseme una ugugo.
Unatumia shilingi ngapi kwenye kunyoa? Kwa sababu unaona kama kuna manjonjo manjonjo kichwani huko.
Unajua mara nyingi kunyoa, kwanza huwa nanyoa bure mara nyingi sana saloni nyingi, barber shop nyingi sana, kwa sababu tena huwa wananitafuta wao wenyewe. Yes, lakini mara nyingi nikienda kwenye saluni, barber shop zingine kunyoa kwangu huwa ni 50,000. Yeah.
Tuje bwana, shati hilo.
Baba, hii
Hiyo design kwanza hiyo. Tuanze kwanza na hiyo design hiyo.
Kujidesign hivi sio?
Hiyo hii shati hii muonekano.
Hivi kuvaa. Afu mwambieni yule mtoto Ibra yule niliona alifanya video yake, alinikopi namna ya kunini ya kuvaa hivi. Yes, ile copy na kupaste. Kwa kabidi naye anikopi namna ya uvaaji. Yes, hii design kuna designer wangu mmoja huko Marekani, ndo alinidesign hivi akaniambia ukipiga hivi itakuwa noma sana.
Kwa hiyo hii design imetoka Marekani.
Yes, nimetoka Marekani.
Panda ndege.
Yeah.
Aise?
Unajua unyama wangu mwingi sana, mimi sivai nguo za kibongo kiukweli. Mimi nguo zangu ambazo navaa huwa zinatoka huko mbele zaidi. Yeah.
Comedian gani hapa Tanzania inaweza kuzidi kwa hela? Tumeona kama kina Clam wanasema kwamba ana hela, anaingiza mamilioni kwa mwezi. Kwako wewe Clam unaweza ukachuana naye au hakufikii kwa chochote?
Clam. Ni kijana ambaye anajitafuta, siwezi kumzungumzia akaunti yake, lakini yule kwangu mimi nafikiri
Na anasema anaingiza mamilioni kwa mwezi.
sasa yeye anaingiza mamilioni, sasa yeye anaingiza milioni ngapi kwa mwezi?
Milioni mia ngapi? 200 kama nice.
200. Sasa mimi inawezekana siingizi kule YouTube ambako naingiza, lakini endorsement na kila kitu naingiza fedha nyingi sana. Kwa sababu mimi nimefikia hatua ambao mtu hata kiniita kwenye shughuli yake na mchaji gharama kubwa nayoitaka.
Ndio.
Gharama kubwa. Sasa kwa mwezi unafikiri mimi napata event ngapi? Napata zaidi ya event 10. Na, yeah.
Kwa hiyo hakuwezi kabisa.
Na watu, yes.
Kwa hiyo wewe ni moja comedian ambao ni hela sana.
Na watu wakishaniona kwenye event zao, nikishaingia tu, nikishafanya ile mablibli, nikisha bang bang, bas nishamaliza kazi.
Umesema kwamba una wewe yani Mnyamwezi, si ndio? Hebu jaribu kuniambia kwamba kesho nitakuja kukuchukua.
Sana, hakuna ananiweza.
Tubadilishe kwa Kiingereza hapo mzee.
Naongea kwa Kiingereza hapo.
Kesho nitakuja kukuchukua.
Oh my God. Unachanganya sana. Mbona leo kama sijisikii kuongea Kiingereza sana hivyo?
Waambie tu, waambie.
Sijisikii kuongea Kiingereza.
Kesho nitakuja kukuchukua. Waambie tu bwana kwa Kiingereza.
Oh my God, sometimes nikiongea Kiingereza man najisikia vibaya man.
Waambie bwana.
Unajua tatizo mimi Kiingereza naongea kile cha Kimarekani sana ambacho mimi nikikiongea unaweza usinielewe.
Na hicho hicho. Nitakuelewa tu, hicho hicho ukiongea.
Wabongo tatizo nyinyi Watanzania mmezoea kuongea Kiingereza kile cha Kiswahili Swahili.
Tutakuelewa tu wabongo. Wewe sema tu kesho nitakuja kukuchukua.
Tomorrow babu unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Tazalilishana hapa. Mimi naongea Kiingereza cha ndani zaidi.
Waambie bwana, waambie, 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 waambie.
Tulipite tubale tulipite ila.
Tomorrow, umeanza na tomorrow.
Oh my God, oh my God, oh my God. Tuchanganya hapa. Sasa itachanganyikia sana hapo.
Waambie bwana, waambie. Unajua hapa wanakusikiliza wewe tu hapa. Useme kesho nitakuja kukuchukua.
Sawa. Hapo sasa. Hapo pagumu. Leo tukiache.
Leo tukiache.
Leo tukiache.
From America, man.
Oh my God.
Oh my God.
Sometimes nikiongea sana sikia kuchoka man.
Oh.
Oh my God. Yeah.
Yeah, bana, dai se bana uko unyamwezi sana.
Yeah.